Wangu Simba wabovu.
Ubovu wao uko wapi?
Yanga tuna kitu bwana.
Okay.
Alafu mbona toka juzi we kama umeshamia Yanga kabisa yani.
Kwamba
Sababu kwamba unamjua mwenzako sana ni shabiki wa Simba. Huyu ni Yanga mdogo wangu, ishi hivyo hivyo.
Mhm.
Sijui yeah, ameandika sijui lakini wengine ni sijui lakini wengine, ila binafsi nikiwa kama shabiki wa Simba, achilia mbali uchambuzi, naona hili dirisha hata wangesajiliwa wachezaji watatu au wanne ingekuwa sawa tu. Anahitajika beki wa maana ambaye washampata na atasaidia timu. Alihitajika kiungo mkabaji mzuri tayari wamempata. Alihitajika kiungo mshambuliaji ni tayari wamempata. Anahitajika striker wa maana ambaye naona wanahangaika sokoni, kisha hapo wanafunga usajili wao na unaendelea kuandaa timu yako kwa ajili ya msimu unaokuja. Wamefanya inclusion nzuri ya locals ambao ni Kapama na Bibu Kiombo. Kuna muda unahitaji damu kama hizi kwenye timu. Kuna muda tu Peter na Sako huko mikoani itakuwa ngumu watacheza vyema. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hizi nimesoma kwa ufupi, lakini concept yake ni kwamba sajili za Simba nazo ni sajili za kukava magaps ambayo msimu ulioisha yalionekana kama ni yalikuwepo.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa hii ametengeneza, ameandika hivi ili kuonesha kwamba Simba sio kwamba walikuwa wana shida kubwa kiasi hicho.
Wamesajili kwa kuangalia sehemu ambazo wao walikuwa na uhitaji.
Yes, ndo jinsi ilivyo. Sawa?
na wanamwacha nani pale sasa katika upande wa ushambuliaji mbele pale?
Hawajatoa taarifa.
Yeah, ila niliona tu Barbara aliweza kuzungumza na kusema kwa sababu wako pre-season na mwalimu kwenye hizi siku 15 13 ataangalia watu ambao anataka kuwa nao na watu ambao wataondoka. So ipo hivyo, ndio maana tumeona hata Mzamiru kapigwa pale mpaka mwaka 2024 buda.
Nasema Mzamiru sio mbaya, ndo kiungo punda eh? Mshikaji wake na Jamali Mruma huyo.
Hiyo punda umetaja wewe mdogo wangu. Sawa? Okay, sasa tarehe 24 mwezi Februari 2020 kulitokaga taarifa ambayo ni imetoka kwenye BBC Sports, ambayo ilitoka kwenye BBC Sports ambayo inasema watoto wenye umri chini ya miaka 12 wamefungiwa kabisa kupiga mipira ya vichwa kwenye mazoezi chini ya miaka 12, under 12, si ndio?
Yes.
Sasa kipindi hicho taarifa ilikuwa inasema kwamba wameruhusiwa kupiga vichwa kwenye mechi, official matches, lakini kwenye mazoezi hairuhusiwi. Sasa leo kupitia jarida au gazeti au chombo cha habari cha The Athletics, kupitia mwanetu kabisa David Ornstein, ni kwamba lile zoezi la FA, shirikisho la soka nchini Uingereza, kuondoa hii kupiga vichwa, let's say corner imepigwa cross dogo unataka kupiga header, inaendelea na majaribio ni kwamba endapo yatakwenda vizuri ni kwamba kuanzia msimu unaokuja 2023 hadi 24, yani 2023 24 msimu huo unaanza, achana na msimu huu hapa, madogo hataruhusiwa kabisa kufanya hicho kitu. Hii itatokana na wao kuwa na evidence za kutosha kwamba tangu mwaka 1900 hadi mwaka 1976 kuna wachezaji mbalimbali ambao wamekutana na dhahma hii ya kupata magonjwa ya akili, wengine mpaka kufariki. Umeelewa vizuri kwamba ukianza kupiga vichwa ukiwa mdogo, ile mtindio wa ubongo fulani hivi kama unakuja. Kwa hiyo wameangalia, wameona kabisa kwa mtoto mdogo ambaye yuko umri chini ya miaka 10, kumbuka sio miaka 12 chini, wengine wana miaka 9, wengine wana miaka 10, wengine miaka 11.
Ulivyokuwa unasema 12 nikaanza kujiwaza hii mipira ya kichwa mbona kama sisi mapema sana.
Mbona kama sisi mapema, sina uhakika sana, lakini pia ni vizuri bwana, kama umri wako bado kidogo, jinsi ya kutumia hivyo vichwa hivyo.
Usije ukapata mtindio wa ubongo.
Lazima utumie vichwa vizuri hivyo.
Okay, sawa. Lakini 2002 pia ilibainika kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia West Bromwich Albion ambaye anaitwa Jeff Astley, ambaye naye alikutana na hivi hivi matatizo haya baada ya kupiga vichwa sana. Umeelewa vizuri tangu age hiyo. Sasa lakini wakaja wakaangalia pia kuna wachezaji watano ambao walicheza kombe la dunia 1966 ambapo kipindi hicho Uingereza ndio ilishinda lile kombe. Sawa bwana, eh? Kwamba nao wamekutana na ugonjwa huu, wamekutana na dementia.
Yes.
Sawa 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 wakuu. Kwa hiyo wanaelekea wanaangalia, na zoezi hili bana limepewa baraka kabisa na shirikisho au bodi ya mpira wa miguu duniani inaitwa IFAB, International Football Association Board.
Kabisa.
Kwa hiyo na wao wameangalia, basi muda sio mrefu kama likienda sawa inavyotakiwa, basi madogo watapigwa band. Sasa ikipigwa pale kona ni muda ndo tunataka tuone kama mnaweza kupiga hizi acrobatic au vipi. Hakuna kupiga header mdogo wangu.
Sema umeongea kitaalamu.
Kwa hiyo mtacheza tu. Kwa hiyo tunafuatiliwa hata kwenye official match sasa itabidi kidogo waache. Kwenye official match wanaruhusiwa kupiga kichwa.
Ila
No, hii sasa hii inakaribia kupitishwa kote kote kwa sababu nimekupa reference ya nyuma 2020 ambapo walikuwa wanaambiwa tu kwenye official matches ndo mpige vichwa.
yani ya nyuma, yes. Kwa sasa hivi inapoenda inawezekana hadi kwenye official match bana, nyie wenye umri chini ya miaka 12 hakuna kupiga vichwa.
Lakini yeah. Hairuhusiwi.
Ni 12 eh?
Yeah, miaka 12 kushuka.
Sio mbaya.
Yes, under 12, si ndio bana?
Na kibongobongo hiyo vipi? Hiyo si kawaida hiyo? Au haijafika kwetu kwa hiyo?
Nini haijafika?
Yaani hiyo kupiga vichwa hiyo.
Haijafika. Wewe hujui kwamba madogo anapiga vichwa hadi maparachichi.
Wanapiga, kwa hiyo hawajaiona hii kwamba itawazingua baadaye au?
Sasa si mipango ya chama cha soka cha sehemu fulani.
Cha sehemu fulani.
Uingereza wenyewe wameamua kuondoa magonjwa ya akili.
Kwa kuanzia hapo.
Yeah, inawezekana mtu umezaliwa mzima lakini kuna baadhi ya vitu mbona kama siku hizi hatukuelewi mdogo wetu.
Kumbe ulikuwa
Na ni magonjwa ya akili tu au kuna mengine pia kwenye vichwa hivi?
Eh? Sasa hilo unaona sasa jamaa.
ndio inawezekana alipigaga vichwa
Kitaalamu.
Inawezekana.
mapema sana. Twenzetu.
Hizi data hizi sio mbaya, nimependa.
Inawezekana. Unajua kipindi cha zamani nilivyokuwa mchalii mdogo hivi, nilikuwa napendaga sana masifa mbele ya warembo nini, unaweza kushangaa narusha ndulele hewani napiga vichwa.
Mm.
Sasa ilikuwa ni tatizo hilo kwamba unajiona master sana.
Kumbe unajaribu akili mdogo wangu.
Kumbe unajaribu akili. Sasa Zlatan Ibrahimovic ambaye mwezi wa 10 atatimiza umri wa miaka 41, leo ni rasmi thibitisho kwamba atasaini mkataba mpya wa kuitumikia AC Milan mpaka mwaka 2023. Jamaa bado yuko on track, bado ana moto ule ule, si ndio bana? Yeah.
Yes, mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Richard Kiza alikuwepo hapa, ametisha sana Michael Bwire kwenye kamera hivi. Amna noma. Pima wenge, maliza luku. Hii hapa tunakuacha nayo.
Hapa.